Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Eid Mubarak kwa watu wote ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube channel yetu, na watakia Eid njema. Ingawa ndio hivyo mjanikaribisha hata pilau. Fatma tunakupenda, Tuma mimi napenda sijui nini, lakini kwenye pilau mmeninyima. Anyways, tuachane na mambo za pilau. Nimekuletea story ambayo inamuhusu bibi Tanashadonna Oketch na Mwijaku. Sasa ni story ambayo imeweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuhusisha mwanadada Tanasha Donna. Anasema kwamba anampeleka Mwijaku mahakamani. Ni kwa nini Tanasha anampeleka Mwijaku mahakamani? Kwa sababu Mwijaku amekuwa akimdhalilisha sana, na kitu kikubwa ambacho Tanasha anasema ni udhalilishaji kwa upande wake ni kitendo cha Mwijaku kukomaa na kusema kwamba Naseeb Junior ni mtoto wake. Ni kitendo ambacho kwa upande wa watu wengi kimekuwa kikiwakwaza, lakini kumbe hata Tanasha ametufahamisha kwamba tayari ameshachukua hatua na anasema moja kwa moja amemtuma mwanasheria wake aweze kufungua shtaka dhidi ya Mwijaku kwa sababu Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anamdhalilisha sana, unajua eh? Nikasema si mbaya nije tupige story mbili tatu tuweze kushushia pilau letu, tuweze kuzungumza story hii ya Mwijaku pamoja na Tanasha. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje? Kama ambavyo unafahamu, Tanasha ana mtoto na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib. Nasib ni mtoto ambaye alizaliwa mwaka jana mwezi wa 10. Tunamfahamu mtoto wa Diamond Platnumz, na kwa kumtazama yule mtoto watu wengi huwa wanasema anamfanana baba yake, wengine wanasema anamfanana mama yake. Lakini kuna baadhi ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakisema kwamba mbona sura ya Naseeb Junior kama anataka kumfanana Mwijaku, wengine mbona anataka kumfanana Pierre. Kwa hiyo zimekuwa ni zile soga za barazani, stories za mitandaoni, ndio mara nyingi unakuta huwa waga wana kama sema mbona kama kopi ya Mwijaku hii, mbona kama kopi ya Pierre. Lakini moja kwa moja yule mtoto tunafahamu kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. Matani ni sehemu ya maisha yetu, tumezoea kutaniana, lakini kwa upande wa Mwijaku matani yake yamevuka mipaka mpaka imefikia hatua kuna baadhi ya watu wameona hapana, Tanasha, kama utaendelea kukalia kimya haya matani ya Mwijaku, ipo siku hata Diamond Platnumz atasema kwamba yule si mtoto wake, ulimuibia, ulimdanganya kwamba ni ujauzito wake, kumbe ni mtoto wa Mwijaku. Imekuwa ni issue fulani ambayo imekuwa seriously na watu wengi wameweza kuizungumzia. Miongoni mwa watu ambao waliweza kukemea kitendo hiki ni Rehema Chalamila. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava mkongwe kabisa, tukimfahamu kwa jina la Ray C. Ray C aliweza kuposti picha ya yule mtoto na Mwijaku na kuweza kusema kwamba Tanasha, kama utaendelea kukaa kimya katika hii issue ya Mwijaku na mtoto wako, utakuwa na wewe hauko timamu. Inabidi ufuatilie hii issue kwa umakini zaidi, kwa sababu huu ni udhalilishaji. Anawezaje kukudhalilisha na ukaendelea kukubali kudhalilishwa? Kwa hiyo Ray C alivyoandika vile, Tanasha ndipo hapo ambapo alienda kusema kwamba tayari ameshaanza kulichukulia hatua swala la Mwijaku. Kiukweli ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huu ni udhalilishaji, kwa sababu kama binadamu wa kawaida unapaswa kuwa na nidhamu kwa binadamu mwenzio, si tu kila jambo unaweza kumzungumzia binadamu mwenzio. Ray C alivyoona vile akaona hapana, wacha niweze kuzungumza kwa upande wa Tanasha, kumshauri kwamba unajua hii issue ya Mwijaku hapana, haiwezi kuendelea kukaa kimya eti binadamu tu unaendelea kuona wewe ambavyo anakudhalilisha na wewe umeamua kukaa kimya. Hii issue hainogi hata kidogo. Waswahili wanasema kwamba hainogi. Yes, ilikuwa ni video ambayo Mwijaku anafanywa interview na kituo kimoja cha habari, anazungumza kwamba ndio nawasiliana na Tanasha. Kaulizwa mna muda gani hamjawasiliana na Tanasha? Akasema tunawasiliana mara kwa mara kila siku, na kubwa zaidi ambalo huwa namwambia ni kwamba nitunzie tu mtoto wangu, kama ambavyo unafahamu ile ni damu yangu kabisa. Na Tanasha analitambua hilo na ananiambia usijali baba, namtunza mtoto wako, unaona? Na anasema natuma matumizi kama kawaida. So Ray C alichefukwa na akaamua kuandika ujumbe ambao ulisomeka hivi: duniani hakuna aliyokamilika, kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia, na ni lazima ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atakichukuliaje kibinadamu. This is so wrong in so many levels. Kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu kumdhalilisha kiasi hichi. Mwijaku haufanyi sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa ushawekwa ndani for this issue. Tanasha, hebu nenda utafute mwanasheria alafu mfuatilie huyu. Tena alitumia neno fulani kali ambalo mimi siwezi kulisoma kwa sababu ni neno kama tusi. Alafu akasema kwamba kama mwanamke naboreka sana na huu upuuzi, ifike mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo, haifurahishi wallahi, haivutii hata kidogo. This has to stop. This is not fun at all. Temporary post. Na tayari ameshaifuta kwa sababu aliandika ni post ya muda mfupi ambayo itakaa katika Instagram page yake, lakini watu tayari walikuwa wameshaweza kui-screenshot na kuitunza. Anachojaribu kumaanisha Ray C ni kwamba katika maisha yetu ya kawaida Hakuna aliyekamilika, no one is perfect. Kila mmoja ana mapungufu yake kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna mengine kama binadamu tunajikuta tu tunafanya upuuzi usiokuwa na maana. Mtu kama Mwijaku ni mtu mzima ambaye ana familia yake, ana mke na mtoto, lakini anapokuja katika mitandao anamnadi mtoto Tanasha, anasema ni mtoto wake, anawasiliana na Tanasha, anamtumia matumizi. Tanasha anajisikiaje? Mbali na Tanasha, huyu Diamond Platnumz ambaye ndo baba wa mtoto, yeye ana feel aje kwamba mbona huyu Mwijaku anasema ni mtoto wake? Na kibinadamu unajua mtu unaweza kufikiria au anafanana naye. Unaona mtu anaanza kuguess, hatakuwa anafanana naye, au Tanasha alichepuka. Vitu ambavyo vinakuwa havileti maana hata kidogo, kwa sababu kama mtu mzima unatambua kwamba ile si damu yako, kwa nini uendelee kuwa una comments, ukifanywa interview unasema ni mtoto wangu, tunafanana na Tanasha, nimeshamwambia nitunzie mtoto wangu vizuri tu na amekubali. Kwa hiyo kile kitendo kinakuwa kinakwaza watu wengi sana. Kwa hiyo Tanasha kupitia ile posti ya Ray C ilibidi aweze kusema kwamba, akasema kwamba siku zote debe tupu huwa linapiga kelele. Yaani unapoenda kuligonga hivi lazima litatoa kelele nyingi sana, tofauti na debe ambalo lina kitu ndani yake. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba Mwijaku hana kitu, ndio maana anakuwa anaropoka sana, hana akili, ni mtu fulani ambaye hajitambui. Alafu akasema kwamba nimeshazungumza na mwanasheria wangu na tayari taratibu za kisheria zimeanza kufuata na tumeanza kuandika barua. Na akasema kwamba ngoja tuone kama ataendelea kuyafanya haya anayofanya mbele ya mahakama, kwa sababu Tanasha anasema tayari ameshaweza kumtuma mwanasheria wake na hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa. Hii kitu kila mmoja amekuwa akizungumza kwa namna tofauti sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakichukulia kama fani, yani kufurahi, kuchekeshana, lakini inavyoendelea kuwa seriously, msemo wa Ray C inaweza akaa kama vile anamuathiri kisaikolojia Tanasha, kwa sababu kwa nini we kila siku unasema ni mtoto wako? Na wanasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Sasa we kila siku tunakuwa unamwambia mtu kwamba he is my son, he is my son, natoa matumizi. Tanasha anazungumza naye, hata juzi nimezungumza naye. Ukizingatia sasa hivi Tanasha haishi na Diamond, Diamond atajisikiaje? Kweli labda wanazungumza, kweli labda ni mtoto wake. So inakuwa ni kitendo ambacho hakipendezi hata kidogo. So Ray C aliamua kutoa ushauri wake kwa namna hiyo, kusema kwamba kama Tanasha ataendelea kulifumbia macho, ataendelea kumlea Mwijaku na Mwijaku ataendelea kumdhalilisha. Na ipo siku Tanasha unaona kama vile mtu, huyu mbona yuko sawa, kumbe kuna mtu amemfanyia tukio ambalo mnahisi kama ni kitu kidogo, kumbe ni kitu kikubwa. Kwa hiyo uamuzi wa Tanasha ni kumpeleka Mwijaku mahakamani kwa kuweza kumdhalilisha na kung'ang'ania kwamba mtoto wa Tanasha ni mtoto wa Mwijaku. Si mara moja wala mara mbili Mwijaku amekuwa akizungumza hii kitu, na ameonekana kabisa hata katika interview anasema kwamba anazungumza na Tanasha na anasema kwamba wanawasiliana kwa ajili ya kulea mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambayo baadhi ya watu imekuwa ikiwakwaza kiukweli, kwa sababu ukizingatia baba wa mtoto anajulikana and he's so famous, tunamjua ni mtu fulani maarufu, mtu ambaye ana vitu vyake, lakini leo hii unapokuja kusema kwamba ni mtoto wako, yule Tanasha anajisikiaje? Even familia Diamond wanajisikiaje? Mtu kama Mama Dangote unajua alafu ni mtu ambaye unaona sasa hivi na Tanasha hivi, anaweza kaa ananania, au Nasibu uliibiwa hapa, Nasibu utakuwa ulipigwa wewe, mbona hii kitu iko hivi? Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri, ukizingatia pia baadhi ya watu katika mitandao wamekuwa wakisema hata Prince Nillan kwamba hafanani naye, sio mtoto wake. Sasa vitu kama hizi vinapokuwa vinatokea, unajua unaweza kama mnamuaffect mtu afu amjuagi kama mnamuaffect kitu, mwisho wa siku mnaona tu mtu ameanza hata kubuia vitu ambavyo havina maana, ameanza kubuia mabangi, maunga huko, kumbe nini? Nyinyi wenyewe Watanzania wenzie kabisa mmekuwa mkimuathiri kwa namna moja ama nyingine. So hii kitu imekuwa serious sana. Comment nyingi kwa mashabiki katika Instagram page zao ambapo Ray C aliposti, lakini pia issue ya Tanasha, watu ambao walikuwa wakiposti wengi wanasema hapo Tanasha atakuwa yuko sawa. Tena wanasema wengi wao wanamuunga mkono Tanasha, wanasema yes Tanasha, kama utafumbia macho ili jambo litakuwa sio zuri. Mbona wanamfananisha na Pierre huyu mtoto, lakini hajawahi siku moja Pierre kuzungumza vitu vya ajabu? Kwa nini yeye hawezi kuzungumza? Na ukiangalia yule mtoto kama kufanana kwa mujibu wa watu, ni bora afananishwe na Pierre, ndio mtu ambaye kidogo watu ukiangalia hivi unasema Pierre mbona kama atakufanana hivi. Lakini Mwijaku mpaka unafikia hatua kufanya interview anazungumza vitu kaa hizo, watu wanasema it's not fair. Kwa hiyo Tanasha, nenda mahakamani, watu wamekuruhusu, nenda mahakamani. Niambie kwa upande wako, unamruhusu Tanasha kama ambavyo ameahidi kwenda mahakamani na tayari taratibu za kisheria zimeanza kufuatwa, au unaona bora tu amsamehe Mwijaku ili maisha mengine yaendelee? Drop your comments and mimi nitapita nayo. Asante kwa ambao umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu, natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Wish you all Eid Mubarak, ingawa mmeninyima pilau. Haya bwana, kwa heri.